Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii muungano wa Azimio la Umoja umeweza kutoa ratiba ya kuwa na mahojiano ambapo wataweza kuzungumza ni hatua gani wataweza kuichukua siku ya kesho dhidi ya mgomo wa madaktari ambao umeweza kuwa zaidi ya wiki mbili hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Sawia na uongozi wa Azimio la Umoja, ratiba iliyoko kuhusiana ni mipango ipi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako nayo kwa kumuidhinisha kiongozi yupi sahihi wa kuendeleza chama cha Azimio katika uchaguzi ujao. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu ya kwamba kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kabla hajaweza kuidhinishwa rasmi na muungano wa Azimio la Umoja ameweza kusimama na kauli yake kwamba ataweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 na kuwa na imani kwamba ataweza kusababisha Mheshimiwa Rais William Ruto kuhudumu kwa muhula mmoja, kwani anaamini idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wataweza kusimama naye katika uchaguzi huo. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo idadi kubwa wafuasi wa Azimio la Umoja kukosoa vikali uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section. Endapo itakuwa vyema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumuidhinisha kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Hii ni kutokana na pia Azimio la Umoja kuonyesha ushirikiano kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ili aweze kuibuka kuwa mshindi.